Naam, karibu juma zima la ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Lindi na Mtwara, sehemu ambako inalimwa zao adhimu, zao ambalo ni muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania, na maanisha korosho, lakini sehemu ambako pia wananchi hutegemea shughuli za uvuvi kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku, hali kadhalika kilimo, na mengi yametokea huko. Lakini hebu tuangalie baada ya ujio wa mkuu wa nchi katika mikoa hii miwili ambayo licha ya utajiri walionao ama licha ya uzalishaji mkubwa wanaofanya wa korosho, bado asilimia 90 ya korosho yao inauzwa ikiwa ghafi. Bado hakujawa na viwanda vya kuchakata na kuifanya korosho iuzwe ikiwa tayari kwa ajili ya matumizi kwa kiasi ambacho kinaweza kikawapa manufaa makubwa. Bado hakujawa na uvuvi wa kisasa ambao unaweza ukawapa tija na mambo mengine mengi, lakini bado pia wanalia na changamoto mbalimbali kama vile changamoto ya maji na changamoto nyingine. Lakini ujio wa mkuu wa nchi ni kama mwanga wa matumaini kwao, na baada ya yale ambayo ameyafanya kwa vitendo katika takriban juma moja la ziara yake katika mikoa hii, lakini yale ambayo pia ameahidi. Hebu tufanye tathmini ya yote haya na tutaliangalia zaidi kisiasa. Tunaye hapa Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Bubelwa.
Asante sana, shukuru.
Lakini pia tunaye kwa mara nyingine tena Dr. Dennis Mchunguzi ambaye alitupa uchambuzi hapa muda mfupi uliopita kuhusiana na uchaguzi uliofanyika kule Mbarali na katika kata sita za Tanzania bara. Tutaliangalia pia hili la ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kule kusini. Karibu sana Dr.
Nashukuru, asante sana.
Mchunguzi. Naam. Tutaangalia pia na watu wa Mtwara huko wanazungumza nini. Watu wa Lindi na Mtwara wana yapi ya kusema kuhusiana na ziara hii ambayo imekwisha. Lakini hebu tuangalie kwa ujumla. Bubelwa, ziara ya mkuu wa nchi kusini mwa Tanzania ni kwa kiasi gani unaweka mwanga wa matumaini katika mikoa ambayo bado kiwango cha umaskini hatujaweza kukabiliana nacho kwa kiasi ambacho kinatakiwa, licha ya kwamba wana zao ambalo lina fursa pana ya soko la dunia, namaanisha zao la korosho, lakini wanazo rasilimali nyingine ambazo zinaweza zikawawezesha kufanya shughuli nyingine za kiuchumi kama uvuvi na kadhalika. Ziara hii imeweza kuyamulika kwa kiasi gani na kuweka matumaini kwa wananchi wa mikoa hii?
Asante. Pengine niseme kwamba kuna matumaini ya kiasi fulani kwa wananchi wa Lindi na Mtwara kutembelewa na mkuu wa nchi na mkuu wa serikali. Na hii naisema kwa sababu ni takriban mwaka wa pili sasa, mwaka wa tatu, imepita miaka miwili tayari tangu Rais Samia aingie madarakani, na aliingia mwezi Machi mwaka 2021 22.
Ndio.
Sasa mwezi Machi imeshapita, huu ni mwaka wa tatu, na alikuwa hajatembelea katika mikoa hiyo. Alikuwa ametembelea mikoa kanda ya Ziwa, ameenda zaidi ya mara mbili kama sikosei. Kwa hiyo naamini kwamba mikoa mingine kama mikoa ya kusini, wananchi walikuwa wanatarajia ikitokea na wao wapate fursa hiyo ya rais kutembelea mikoa yao. Kwa hiyo kwa maana hiyo matumaini yalikuwa ni makubwa na pengine yataendelea kuwa makubwa. Lakini kama nilivyosema, mikoa ya kusini ni mikoa ambayo ni mikoa aliyotembelea Lindi na Mtwara wanazalisha zao la korosho na mazao mengine, mbaazi na mazao mengine. Lakini vile vile ni mikoa ambayo iko kwenye ukanda wa bahari ambapo uvuvi ni eneo la shughuli ya kawaida ya ambao inaweza kaongeza uchumi. Na hii lazima niseme kidogo kwa sababu nyaraka zinaonyesha kwamba uwezo wa Tanzania kukuza uchumi wake kutokana na uvuvi ni asilimia 25 ya kinachoitwa pato la taifa, yani GDP. Lakini mpaka sasa uwezo wa uvuvi katika ukanda wa bahari ya Hindi Sehemu kubwa ni asilimia 1.8 ya GDP.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna kinachotokea ni asilimia 1.8, uwezo wake huu ni mkubwa zaidi ya hatujafikia huko.
Yeah.
Kwa hiyo ni eneo ambalo ukiona rasilimali zikiongezwa, msisitizo wa uwekezaji ukiongezwa, ni jambo ambalo linaweza kaleta matumaini zaidi na kwa wananchi wa huko. Lakini tumeona kwamba pale Kilwa ambao mkoa wa Lindi wamezindua au wanajenga kwanza mwaka juzi inajengwa bandari ya uvuvi inajengwa na Wachina.
Yeah.
Haya ni mambo ambayo pengine ukiyachanganya na ziara ya Rais Samia unaona kabisa kwamba kuna matumaini makubwa.
Sawa sawa.
Lakini labda nimalize kwa kusema kwamba ni jambo jema kwa upande mwingine kuwa na hiyo bandari ya uvuvi, lakini kuangalia uzoefu wa maendeleo katika nchi mbalimbali, pengine kwa taarifa zilizopo ni mradi wa serikali.
Ndio. Mm.
Sijaona sekta binafsi pale ikiwa ndio imejenga na kusimamia.
Mm.
Kwa hiyo kama sekta binafsi haijapata fursa ya kuona imekaa katikati ya kuendesha shughuli ile ya bandari ya uvuvi, pengine naliona kama inahitaji msisitizo wa ziada kusudi biashara yoyote duniani, uchumi kukua duniani unategemea zaidi ushiriki wa sekta binafsi na hasa motisha ya kuongeza faida na masuala mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ziara hii kwa upande wa wakazi wa Mtwara imeonyesha mwanga kiasi fulani, imeonyesha vile vile rais ameweza kuonekana kule na watu wamekuwa na matumaini. Na tumesikia hata wasaidizi wake, wasaidizi wa rais wamezungumza vizuri kiasi fulani, lakini vile vile kwa namna fulani wameonyesha mapengo ambapo inatakiwa zibwe na serikali.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Naam, Bubelwa. Dokta, kwako tumeambiwa matumaini ni makubwa na yamekuwa makubwa kwa wananchi. Na baada ya ziara hii unadhani ni mambo gani ambayo yanaweza yakabadilika ili kuleta yale maendeleo ambayo tunatamani tuone pia kutoka kusini?
Mambo gani ya kubadilika ni kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye namshukuru kwa kufanya ziara hiyo, imeleta matumaini makubwa sana. Ametamka neno moja akiwa Lindi kwamba tujipange vizuri. Kujipanga vizuri ni pamoja na kama alivyosema Mheshimiwa hapa Buberwa Kaiza, ni pamoja na kuangalia kwamba hili tunawezaje kulifanya likawa zaidi. Ukiwa na potential ya asilimia 25 ya uvuvi Tanzania alafu na 1.8 ni ngumu sana. Sasa ukiangalia Mtwara na Lindi, tuchukue kwa mfano mkoa wa Lindi, unakuta Lindi tuna madini ya shaba, tuna dhahabu, tuna graphite, tuna madini mengi tu, lakini vijana wa Lindi hawako involved katika kuchimba yale madini. Unaona hilo moja. Lakini pia ule ukanda wa bahari kama alivyosema Bwana Buberwa Kaiza, uvuvi uko wapi? Kilwa yale mambo ya Kilwa ya zamani yale, wanasema majengo yale ya zamani ya Kilwa yako katika urithi wa UNESCO. Na kuna kitu kingine pia pale Mikindani Mtwara pale ni eneo moja zuri sana la utalii. Utalii ni kwa kiasi gani unaweza ukawa na hivyo. Lakini la tatu ni hilo pia kwamba viwanda vya korosho, kwa nini tusibangue korosho yetu wenyewe? Limeongelewa miaka mingi, over 10 years we are talking about this. Tukabangua, tukapata faida ya yale mabaki ya maganda ya korosho, tukaweka thamani ya korosho, tukauza, vijana wetu wengi wakapata nini? Wakapata ajira ndani ya ile zao la nini la korosho na kuongeza production ya ufuta na mambo mengine.
Na korosho.
Kwa hiyo tuna mbuga ya Selous na mbuga ya Mwalimu Nyerere zimeshikana na ukanda ule, tunazitumiaje katika utalii na kadhalika. Na kama alivyosema pia pale Kilwa ni sehemu kubwa ya utalii. Kwa hiyo kuna potential kubwa katika eneo lile, na kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan ni kujipanga vizuri. Tukijipanga vizuri kule mambo yanakwenda, na naofikiri sasa watu watajipanga vizuri.
Sasa kujipanga huku kunaanzia wapi?
Kunajianzia katika serikali yenyewe, katika kuwezesha private sector pia. Private sector kwanza ivutike kuweko katika ile mikoa. Sasa miundombinu kwa mfano ya infrastructure ya barabara, ya maji iwepo sawa sawa, maji, barabara ziwepo za kutosha, halafu private sector ivutike pale, serikali iweke nguvu yake, wananchi wahamasishwe na wao kuona ni vipaumbele vipi wanaweza wakaingia. Kama vijana hawajawahi kuchimba dhahabu, Hawajawahi kuchimba shaba, hawajui hata inachimbwaje. Lazima uweke hamasa ya kuwafanya kwamba watu waende wawahamasishe, dhahabu inachimbwa hivi, utapata faida hii, utapata hiki, umeme wa uhakika uwepo, maji yawepo na kadhalika. Hii yote inahitaji integration ya vitu vyote vile. Ukifanya vile taratibu watu wanatoboa.
Sawa sawa. Bubelwa Kaiza, ziara hii inafanyika siku chache baada ya rais kutangaza kumfukuza kazi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha, lakini pamoja na Tatu Isike aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo, na baada ya kuonekana kwamba hawakutekeleza vizuri majukumu yao, jambo lililofanya wananchi baadhi kukasirika na wengine wakaonekana kurejesha kadi za Chama cha Mapinduzi. Ziara hii kufanyika siku chache baada ya uamuzi huu inaweza ikatafsirika kama hatua ya kurejesha matumaini ya baadhi ya wananchi wa kusini ambao walikuwa wanaona kwamba kuna baadhi ya maeneo serikali haijafanyia inavyotakiwa.
Hapo kuna masuala mawili yanazingatia kuangaliwa wakati wa uchambuzi. Suala la kwanza ni ukweli kwamba rais ni mwenyekiti wa chama kilicho madarakani, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mamlaka alionayo anajua ameyapata kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatushangai akifanya uamuzi ambao unawezesha Chama cha Mapinduzi kubaki hai katika eneo lolote. Lakini kwa upande wa pili kuna serikali na utendaji wa serikali. Pengine katika utendaji wa serikali tungetarajia mkuu wa wilaya au mkurugenzi wa maendeleo afanye atimize wajibu wake, si kwa sababu anataka kuwezesha Chama cha Mapinduzi kutoathirika kwa namna yoyote ile, ila ni kwa sababu anahitaji kuhakikisha kwamba serikali inaaminika kwamba inaongoza watu kwa pamoja bila kujali vyama vyao. Kwa hiyo hayo mambo yanatarajiwa yatokee, lakini pengine rais alivyofanya uamuzi ule na uamuzi huo aliutoa akiwa kwenye chuo cha chama nadhani kama sikosei pale Kibaha, wakana wanazindua wanafunga mafunzo ya viongozi wa wilaya na mikoa.
Yeah, kabisa. Kibaha ndio. Ndio.
Pengine ilikuwa ni tamko wakati ule ni akiwa rais, lakini vile vile alikuwa atamka kama mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kurejesha matumaini kama watu walirudisha kadi kwa sababu ya mambo kadhaa hayajafanyika, siamini kwamba kurejesha matumaini kwa raia au wanachama Chama cha Mapinduzi kutatokana na ziara ya siku moja au ya wiki moja. Pengine kunahitaji tathmini na pengine kuangalia ni kwa namna gani au kwa nini watu wamefika hatua hiyo. Umezungumza hapa kuna zao la korosho.
Ndio.
Na zao la korosho limekuwa lina siasa zake. Siasa zake ni ngumu kidogo na ni ndefu kidogo.
Ndio.
Unaangalia mamlaka ile bodi ya korosho, unaangalia vyama vya ushirika vile vya AMCOS.
Ndio.
Kumekuwa na taarifa za wananchi vile vile kutoza ushuru mbalimbali. Na nadhani nimesikia nazungumza vile vile swala la ushuru na inakuwa inatajwa sana. Watu kuna maghala wanakoweka hizo korosho. Kuna ni juzi hapa nimeona kwamba watu wapate vibali vya kusafirisha korosho kwa malori kabla hawajaleta kwenye bandari ya Dar es Salaam mengine. Kwa hiyo ukiangalia mambo mengi msururu ule unaweza kawa kwa pamoja unamlemea mkulima ambaye ni mwanachama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anapoamua kubadilisha uamuzi wa kisasa naye kwa sababu ya kutojua, kwa sababu kuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi au chama chochote cha siasa hawakufanyi wewe kuwa mkulima unaotakiwa upendelewe zaidi. Kwa kuwa ugonjwa ukija hutaugua. Sasa kikubwa hapa cha msingi pengine huo uamuzi aliofanya rais, lakini kikubwa zaidi ni kuangalia mipango ya muda mrefu ya kurejesha na kuhudumia wananchi katika maeneo ya elimu, maeneo ya afya, masoko ya mazao ya wakulima, huduma za wakulima, wale mabwana shamba, extension officers wanatoa huduma gani kama wapo na watoa huduma gani, watu wana taarifa gani za masoko ya korosho na mazao mengine. Kwa hiyo nadhani haya ndio mambo ya msingi ambayo watu, swala la siasa inakuwa ni uamuzi wa imani zaidi ya itikadi kuliko Kuamua siasa kwa kuzingatia umefurahi kwa maana umeuza mazao, kwa sababu hata asiyekuwa kwenye chama cha siasa anatakiwa auze mazao yake. Kwa nadhani haya mambo bado ya tuendelee kuyasikilizia, lakini naamini kwamba alitoa uamuzi wa kuachisha kazi wale maofisa wawili wa serikali, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa maendeleo, mkurugenzi wa halmashauri, alafu akatoka akaenda kwenye ziara kule, pengine watu wamepata fursa ya kuuliza maswali, maana mikutano yote imetoka kwenye vyombo vya habari, wamepata fursa ya kuuliza maswali na pengine kupata, na yeye amepata muda wa kukutana na viongozi kule na kueleza mabana yanayozungumza, kusudi wawe na mikakati ya muda mrefu ambayo haitaathiri sio Mtwara peke yake, hata vile vile kwenye maeneo mengine ya nchi ambapo wana mazao mbalimbali.
Ndio.
Lakini niseme jambo moja na kwa kuwashauri serikali vile vile, Tanzania inaweza ikatoka hapa ilipo na tukaondoa malalamiko ya kila mahali kama tutawekeza.
Ndio, ndio.
Serikali itaongoza Watanzania kuwekeza kwenye kilimo. Na kuwekeza kwenye kilimo sio kutoa maagizo ya mikutano ya hadhara. Ni mifumo na miundo ambayo inahitaji sera ambayo ni comprehensive na kitu ambacho hakipo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani hilo likifanyika, takwimu zinaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kila kaya ikishughulika kwenye kilimo. Kila kaya, tuna 70% ya Watanzania kwenye kilimo. Kila kaya inaweza kazalisha sio pesa sio chini ya milioni 20 kwa mwaka.
Sawa sawa.
Na hii pesa ikauzwa. Na anaposema kilimo sio mazao haya ambayo tumeyazoea ya korosho, pamba, katani, kahawa, hiyo traditional. Hapana, ni mazao ambayo yanaweza yakauzwa. Kuna pilipili, kuna mazao aina mbalimbali, kuna vyakula, kuna nini.
Sawa sawa.
Na tukiweza sasa hivi dunia, na ukiangalia takwimu za Benki ya Afrika, ya Africa Development Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia, wanaonyesha kabisa kwamba nafasi iliyopo sasa hivi kwa Afrika, Tanzania ikiwemo, kuweza kujibadilisha kuingia kwenye level ya maendeleo ni kuwekeza kwenye kilimo, ambapo kila Mtanzania kwa mfano hatakuwa anajua anawezesha Afrika, anawezesha Ulaya, anawezesha Amerika kulisha dunia ili tuweze kuwa.
Sawa sawa.
Sasa tukilisha dunia maana yake ni kwamba mazao haya yakiweza kuuzwa na tukawekeza huko, haya malalamiko madogo yanaweza yakaisha, na mwisho wa siku wenye siasa kuingia kwenye siasa kufanya siasa kwa sababu ya itikadi zao, lakini vile vile maisha yakaenda vizuri.
Sawa. Hebu tumsikilize na Dr. Mchunguzi kidogo. Tumeona pia kama alivyogusia hapo kwa upande wa kilimo, moja ya jambo kubwa ambalo linatazamwa ni bei ya mazao ya wakulima katika ukanda huu, korosho, mbaazi na ufuta pia, mazao ambayo yanalimwa kwa ukubwa katika maeneo haya.
Ndio.
Na mazao haya tunaona wakisema kwamba bei imeongezeka kidogo, hasa baada ya kuingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, licha kwamba korosho yenyewe ilikuwa ishaingia mapema zaidi tangu mwaka 2008.
Ndio.
Na tumeona pia jitihada za serikali za kutoa pembejeo za kilimo katika uzalishaji wa mazao haya. Yote haya unadhani yanawaongezea wananchi nguvu kiasi gani kwenye kupata tija ya kilimo wanachokifanya?
Ni hivi, ruzuku umesikia akiongea mwenyewe Mheshimiwa Rais. Unatoa bilioni 60, kinachorudishwa hakuna. Ni kidogo kuliko ile iliyowekwa. The investment into ruzuku ya pembejeo na mkulima anachokwenda kurudisha ni kidogo. Tunarudi pale pale kwamba twende katika kuongeza thamani ya mazao yetu tunayolima. Kwa haraka nusu dakika nieleze jambo moja ambalo alihusu korosho, kahawa.
Naam.
Soko la kahawa duniani ni dola za Marekani 40 bilioni duniani. Wazalishaji wa kahawa katika hizo bilioni 40 wanapata dola bilioni 4. Narudia, bilioni 4 katika soko zima ni bilioni 40.
Yeah.
Wazalishaji wa kahawa wanapata bilioni 4. Afrika ambao ni wazalishaji wakubwa tunapata dola bilioni 2. Sasa angalia, anayezalisha anapata dola bilioni 2. Soko zima la kahawa ni bilioni 40. Turudi pale pale, tuchakate mazao yetu, tuongeze ubora wa thamani, tupate bei kubwa sana.
Ndio.
Wakulima wataona faida na watauza kwa bei kubwa na maana kubwa zaidi, na wataona maana ya kilimo hicho kinasaidia nini. Bila hiyo tutakuwa tunakwenda tunarudi, lakini naweza tusifike mahali pazuri sana.
Nakushukuru sana Dokta, asante sana, muda wetu pia umetuishia. Asante sana kwa kutupa uchambuzi huo. Asante sana pia mzee Kaiza Bubelwa. Nilimuuliza hapo Dr. Mchunguzi kuhusiana na soko la mazao ya wakulima wa kusini. Hapa nazungumzia korosho, ufuta, mbaazi ambayo ni mazao yanalimwa kwa kiasi kikubwa.
Lakini hasa tukiugusia mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unaofanya wananchi wakusanye mazao yao kwa pamoja na baadaye yakishauzwa ndio wanapewa fedha zile za mauzo, jambo ambalo linatajwa kwamba limesaidia ama limeinua tija ya wakulima katika eneo hili. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limekuwa ni tatizo la kihistoria, swala la soko na wananchi wa kusini kunufaika na kile wanachozalisha. Nadhani kuna namna yoyote ambayo ziara hii imeleta majawabu ya changamoto hii?
Siwezi kuwa na uhakika kama majawabu ya kuhusiana na swala hilo la mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani kuna muda ulilalamikiwa na wakulima na nachojua ni kwamba kulitokea hata wakati fulani na ubadhirifu kwenye, nadhani hata kwenye ripoti za CAG ambayo kuzungumza mwaka juzi, nadhani mwaka jana kama sikosei, ripoti ile ya mwaka jana sio mwaka huu, alizungumzia juu ya namna ambavyo kulikuwa na ubadhirifu wa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kubadilisha kiwango ile sorting wanapota grade ya korosho daraja la kwanza, watu wakawa wanazichanganya na wana taarifa nakuwa sio na kaa na wanawaibia wakulima. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya utendaji zaidi, lakini si mambo ambayo rais atakuwa ashughulikie. Rais anasemea mambo ya kisera. Kisera, swala la mfumo wa stakabadhi ghalani ni jambo jema. Usimamizi wake ndio umekuwa na matatizo. Na kwa maana hiyo pengine kwa kuzingatia kama nilivyosema mfumo wa ripoti ya CAG na rais alipofika pale akaonekana watu wananufaika na mfumo huo, lakini kuna mapungufu kadhaa, na watu niona kwenye baadhi ya mikutano wanazungumza, na naamini kwamba kama na swala hilo limeletwa kwenye mikutano watu wakayazungumza na kusema tu hadharani inatoa fursa kwa mambo kadhaa kama ya kiutendaji kufanyiwa kazi ngazi ya utendaji. Vinginevyo niseme ni kweli ziara hii kwanza sio watu wa Mtwara peke yake au watu wa Lindi peke yake, hata Watanzania kwa ujumla kupitia ziara hii vyombo vya habari vimeambatana na rais, wameweza kutangaza mambo kadhaa kama hiyo bandari ya wavuvi tumeiona, hizo bei za mbaazi na ufuta na ameahidi kwamba japokuwa sina uhakika maana nena anaahidi kwamba watarajie na bei ya korosho kupanda.
Yeah. Ufuta.
Bei ya korosho kupanda ni sawa, lakini swala la bei kupanda maana hatuli korosho sisi hapa yote pamoja, tunauza nje, na kama unavyoona mfano mafuta yamepanda bei, sisi hatuna uamuzi wote. Kwa hiyo hiyo ni masuala ya soko. Kikubwa ni sisi ni kuongeza ubora. Naamini message ilikuwa pengine alimaanisha kwamba walime kwa wingi, waongeze ubora, wawe na katika level ya ushindani kusudi bei yao iweze kupanda, maana tunashindana na nchi kama Nigeria na nchi zingine za Amerika ya Kusini. Kwa hiyo na niseme tu kwamba manufaa yapo, kwamba rais ameenda kule na wananchi wamezungumza na yeye amewasikia, lakini mambo ya utendaji naamini vile vile na watendaji wataimarisha na kurekebisha makosa yale, lakini kikubwa kama nilivyosema awali, swala la kilimo linatakiwa liangaliwe upya kabisa kwa sura nyingine.
Sawa sawa.
Naam, Dokta, kwa kumalizia ziara hii kwa kiasi gani imefikia yale matarajio ya wengi?
Imefikia matarajio ya wengi. Kikubwa kama hilo la stakabadhi ghalani, tunaye waziri Bashe na naibu wake. Wizara ya Kilimo inalifanyia kazi vizuri, kwa hiyo ni kazi ya watendaji kutekeleza vizuri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kule. Kwa hiyo hilo Wizara ya Kilimo inalimanage vizuri, Waziri Bashe na wenzake wana timu nzuri na maafisa ugani walioko Lindi na Mtwara wanafanya kazi nzuri sana, na kwa hiyo hilo naamini litakuwa managed. Ziara kwa ujumla wake imekidhi mahitaji. Mheshimiwa Rais mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana, nazidi kumshukuru kwa kwenda kule. Wananchi wameonyesha imani kubwa kwa serikali yao. Rais amezungumzia aliyoyaona mazuri, lakini amezungumzia changamoto na amezungumzia fursa zilizoko Mtwara na Lindi na namna ambavyo wote serikali, private sector na wananchi watakaweza kwenda kufanya hivyo. Amezungumzia uchumi wa gesi iliyoko kule, amezungumzia utalii na mambo mengine. Kwa hiyo imekuwa ni ziara ambayo ni kubwa yenye kuleta matumaini kwa watu wa Mtwara na Lindi. Ni imani yangu kwamba yote yakitekelezwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais.
Kila kitu kitakwenda vizuri na hakuna shida kwa mikoa ile miwili, tutaona maendeleo yakimove mbele.
Asante sana Dokta, tunakushukuru Dr. Dennis Mchunguzi, tunakushukuru pia Mzee Kaiser Bubelwa, asanteni sana.